Tenda wema nenda zako ndiyo kauli mbiu ya shujaa wa juma hili la leo, ambaye si mwingine ila ni Mahmoud Noor ambaye ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha Swahilipot, kituo ambacho kinakuza vipaji miongoni mwa vijana, vipaji kuanzia sanaa, teknolojia na vile vile tamaduni. Na kwa kuwa amekuwa shujaa, atakuwa anatuelezea zaidi kituo hiki kilianzishwa mwaka upi, na kufikia sasa tunaelezewa kuwa takriban vijana 2000 wanajumuika hapa kupata mafunzo katika ngazi na daraja mbalimbali. Nakumbuka kuwa si katika kituo hiki peke yake, ni shujaa ambaye vile vile alitambulika pakubwa haswa wakati wa janga la corona, kwani akiwa mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu Duniani Red Cross aliweza kusaidia haswa katika ugavi wa chakula na masuala mengine wakati huo, lakini hicho atatuelezea baadaye baada ya kuzungumzia tu kuhusiana na kituo hiki cha Swahilipot.
Okay. Naam.
Karibu katika makala yetu ya juma hili.
Asante sana Tobias kwa kunipatia fursa ili tuelezee yale mambo ambayo tunafanya hapa katika kituo hichi cha Swahilipot Hub. Tumeanza kama takriban miaka 7 hivi na jinsi ya sisi kuanza ilikuwa hiyo miaka ya nyuma baada ya internet kuingia hapa kwetu Kenya. Tulikuwa na vituo kama vile iHub, Nailab, Nairobi Garage ambazo zilikuwa sana ziko pale Nairobi, na tukawa tunasema ile internet yenyewe ama ile fiber optic ambayo inakuja Kenya inaingia hapa Mombasa, lakini kwa nini kila kitu tuweze kufanya kule Nairobi? Na ndio sababu tukaketi tukafikiria, then ni muhimu pia tuwe na kituo cha teknolojia hapa kwetu Mombasa. And then yule mshikadau wetu mkubwa zaidi alikuwa ni National Museums of Kenya, ambayo walitupatia sehemu ambayo hii miaka yote tumekuwa tunatumia. And then mwisho tukawa sasa tunawaleta vijana kutoka sehemu wale ambayo wanafanya teknolojia wakaja hapa. Lakini baada ya muda tukaona ile athari ya kusema tu teknolojia sio kubwa ndani ya Mombasa, because pia wengi mwanzo walikuwa wanaogopa teknolojia, wakawa wanaona sisi ni wazuri kwa sanaa, sisi ni wazuri kwa kuigiza. So tukasema hapa Mombasa tuifanye tofauti. Ndio tukasema tuchanganye teknolojia na sanaa. Na tuliposema tunachanganya teknolojia na sanaa, unapata zile namba ziliongezeka. Baada ya kuwa na watu 60, pale tumesema tunafanya sanaa wakafika almost 1000 ambayo wanatumika wako pale. So azma yetu ni kupatia vijana sehemu, because kama kuna kitu ambayo ninasema wale vijana wetu ni kuwa tunawapatia mahali ambayo wanaweza mwanzo kukutana na waweze kuwa mentored, because kazi kubwa ambayo tunafanya hapa ni kuelekeza vijana.
Ndio kapewa hilo jina mentor.
Na unajua ni kwa sababu kuna wakati tulifanya utafiti kuangalia ni nini vijana wanahitaji sana, na kitu ya kwanza vijana waliuliza hapa Mombasa na Pwani ni mentorship. So hapa tunawapatia waelekezaji, mimi mwenyewe nawaelekeza, lakini pia nimecreate ile watu kusema mentor 001, nimeifanya imekuwa kubwa. Sasa tuko na mentors wengi zaidi ambayo pia wanawasaidia hawa vijana. So nini? Alafu pia tunafanya connection na county government, tunafanya connection na national government, na pia tunafanya ile kuingiliana na mashirika ile ya international pia. So azma yetu ni kuwa connect vijana na hizi opportunities ama nafasi ambazo ziko katika sekta tofauti tofauti. Naam.
Naona kuna mikutano pia ambayo inaendelea kwa sasa, labda tujulishe tu watazamaji wetu kuhusiana na
Sasa unaona kama leo naona kuna baadhi ya wale wakazi wa mji wa kale ambayo wanatumia kituo hichi kufanya ile mikutano yao, because azma yetu pia ni kuwa ni sehemu ambayo watu wengi wana feel ni yao, na muhimu zaidi tunataka watu ambayo wanakaa hapa karibu. Sasa kama leo kuna wakazi wa mji wa kale wana mikutano yao, wana deal na mambo ya sanaa na culture, lakini pia tuna legislator ama legislator kwa Kiswahili ni mbunge wa moja ya zile cities za Norway ambaye pia yeye amesema atutembelee ili aweze kujua kituo hichi kinafanya nini, because wengi wamejifunza ile kazi ambayo tunafanya either kwa mitandao au watu kusikia kwa sababu ya pia zile awards ambazo tumepata.
wabunge tu.
So leo huyu mbunge wa Norway Ako pamoja na vijana wanamweleza nini tunafanya, but azma yetu ni vipi tunaweza kuweka zile kubadilisha vijana wetu na wale vijana wa kule, ni vipi wanaweza badilishana mawazo, aidha kwa kupitia kwa mtandao, na ikiwa fedha zitaruhusu pia waende kule na wengine waje hapa, because hiyo ndio, na typically ukija hapa siku za kawaida utapata kama kuna wale ambao wanafanya transcription. Hii ni ile kazi ya kufanya mambo ya serikali iwe digital. Kuna wale ambao wanafanya hiyo, na kuna wale wanatumia tu hapa mahali kuja kufanya kazi zao za ambazo ziko katika internet. So mtu amepata kazi lakini hana mahali ambayo anaweza kupata hiyo mtandao, because wanasema bundles wakati mwingine ni ghali, so wataketi hapa, bora wawe wanafanya zile kazi. Kuna wale ambayo wanakuja kuitumia mahali hii kama rehearsals, ili anafanya rehearsals zake ili aende mbele. Na pia tunaambia yule ambaye anataka pia, kijana anafanya biashara, hana boardroom ama mahali ambaye anaweza keti akaongea either na wafadhili wake ama na clients wake wengine, anaweza kuketi na wao hapa wakaweza kufanya kazi kwa pamoja. So ni space ambayo vijana wanakuja bure, hatuna kumchangia, yani kumutoza ada yoyote, as long as anafanya kitu ambayo ni halali, na pia tunaweza kumfuata anafanya nini. Na nafikiri azma yetu ilikuwa ni hata kijana kama amevaa dreadlocks, juzi nasikia wengine wasivae dreadlocks, ama amevaa vipi, hatumprofile kijana. Yeye ana haki sawa na yule ambaye amevaa suit na tai ama amekaa nadhifu, whether wewe ni wa kabila gani, dini gani. Hapa tunataka kijana yoyote ahisi kuwa yuko nyumbani. Naam.
Sitoweza kusemea lakini kwa minajili ya mtazamaji wetu, labda kando na huyu mbunge ambaye amekuja hapa siku ya leo, kuna watu maarufu tu ambao wamekuja sehemu hii na kuna wale pia ambao wamekuwa katika serikali ya Kenya na ambao wamepitia katika mikono hii yako, labda tuelezee ni kina nani na utajie tu kwa ufupi.
Nafikiri mawaziri wote, karibu wote wa zile serikali za nyuma wamekuwa wanapitia hapa, wale especially mawaziri ambao wanahusiana na teknolojia kama kina Joe Mucheru. Kuna wale ambao walikuwa wanahusika na mambo ya culture, wamekuwa wako hapa hizi siku zote. Matiang'i pia amepitia hapa wakati, kwa sababu ukiongea mambo ya security na vijana lazima wapitie hapa. Kuna mabalozi ambayo kila wakiwa Mombasa, kama balozi wa Uingereza amekuwa hapa karibu mara tatu nne, na hata kuna wakati aliomba tufanye kongamano na wafanyabiashara na vijana. Kuna mabalozi wa kwa mfano Ubelgiji, hii huwa ni kama nyumba yake ya pili, kwa sababu kila akija hapa anataka kuingiliana na wale vijana ambayo wako hapa. Kuna wale ambayo wanatoka kutoka kwa ubalozi za Marekani. So wale mabalozi wengi wamefanya hapa pia ni kama senta yao, kwa sababu wakitaka ile kuconnect na vijana. Na pia kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anajitolea kusaidia vijana hapa, alikuwa anawafunza public speaking, ambaye ni Nadia. Nadia pia alitwaliwa kutoka hapa na akawa waziri msaidizi kwa sababu ya ile kazi ambayo alikuwa anafanya hapa Swahilipot Hub.
Kwa waziri msaidizi.
Pia tuna vijana ambayo wamepata Fulbright scholarship kutoka kwa kazi ile yao wanafanya ya jamii hapa. Kuna wale wamepata Chevening. Fulbright ni ile ambayo inapatianwa na serikali ya Marekani. Kuna Chevening ambayo inapeanwa na serikali ya Uingereza. Kuna wale ambayo wameingia katika ile Tech Women series ambayo ni wanachagua wale akina dada karibu 100 wazuri ulimwenguni. Tumepata vijana wengi ambao wametoka hapa, ilianzishwa na Ruth Kaveke. Kuna Tech Kids Africa ambayo pia imekuzwa kutoka hapa. So nafikiri azma yetu ni hizi mifano mizuri inawatia motisha na wale wengine ambayo wako nyuma. Naam.
Kabla kijana aje hapa anafuzu vipi au mnaangalia nini?
Kwetu kwa sababu unajua kuna shida moja, vijana wengi wakati wanataka nafasi especially kwa serikali na kwingine, wanaambiwa leta CV yako, sijui umefika kidato kipi. Sisi hapa hilo si kikwazo. Sisi whether uko na PhD ama uliwacha shule kwa sababu moja ama nyingine, ukiwa hata shule ya msingi, Tunakuangalia wewe kama kijana, tunakuangalia wewe kama opportunity ama mtu ambaye tunaweza kubadilisha maisha yako, kwa sababu wengi ambayo hawana matumaini na wengi ambayo wanaleta hata zile shida za wanaita juvenile gangs ama hawa vijana ambayo wanatumia mapanga katika sehemu zingine, utapata wengi waliwacha shule wakati fulani, na kwa sababu wanaona hawana matumaini na hakuna mtu ambaye anawakubalia kwa sababu ya hiyo, then ndio inakuwa muhimu kwetu kijana yoyote tunamruhusu aje hapa, bora awe, because tunaamini kila kijana ako na talanta ama ako na upaji fulani ambayo Mwenyezi Mungu amempatia, na sisi tunataka kuconcentrate ama kuhusika sana na ile kipaji ambayo Mwenyezi Mungu amempatia kuliko kumuuliza umefika shule kiasi gani. Lakini pia kwa wale ambayo bado wana uwezo wa kusoma, wakishakuja hapa pia tunawa encourage ama kuwatia motisha, lazima warudi shule ama wapate masomo ambayo, because siku hizi pia watu si lazima uende umalize sijui miaka 4 katika chuo kikuu. Unaweza kuwa unafanya miezi 3 katika taaluma ambayo ukimaliza tu hivi unaweza kuandikwa kazi, kwa sababu kuna ile watu wanaita demand driven curriculum ama training. So ikiwa tunataka mtu ni plumbers wale wa kutengeza maji, tunaweza kuwapeleka through courses ambayo ni ya muda mfupi. Wale ambayo wanataka kulearn coding ama mambo ya teknolojia, baina ya miezi 3 na miezi 6 anaweza kuwa amejifunza mambo mengi. Wale ambayo wanapenda usanii, kama vile najua kuna vipindi vingi hizi ambazo ziko na hizi huwa ziko katika Magic East, wengi wao wameanza rehearsals hapa. So sisi azma yetu ni tunaamini kila kijana anao nafasi yake katika kuendeleza nchi hii na pia kutafuta njia ya yeye kuweza kupata ajira kwa njia ya halali, ili tupunguze hizi mambo za ukora, watu kubeba mapanga, madawa ya kulevya. So nafikiri hapa ni nafasi ya kila mtu ambaye bora wewe ni kijana na pia wazee, because unajua ndio 75% ya Kenya ni vijana. So ndio umeona sana sisi tuna concentrate na vijana. But huwa once in a while pia tunataka wale ambayo wako zaidi ya miaka 35, kwa sababu hawa ndio wengi wao pia wanapeana mwelekezo ama ndio wanakuwa mentors wa baadhi ya hawa vijana wetu.
Naam, shukran.
Naam.
Kisha nimeona pia kuna soda ambazo zinapeanwa.
Hizi sodo, baadhi ya vijana ambayo wamekuwa hapa, kuna wakati walikuwa wanafanya hizi sanaa, alafu wakasema kwa mtu kuingia kuangalia alete sodo. So ikawa wamekusanya sodo nyingi, na azma yake wakasema msichana ama mwanamke yeyote ambaye anahitaji sodo anaweza kuingia hapa akachukua, na tukatengeza ile kitu inaitwa Pad Bank. Hii Pad Bank ni initiative ya wale vijana ambayo wako hapa, na in fact wanai-extend pia katika sehemu zingine ambazo ziko nje ya hapa Swahili Pot Hub, kwa sababu tunataka ikiwa kuna mwanamke amepatikana na ile emergency akiwa town ama akiwa mahali popote aweze kuipata bure ili maisha yake iweze kuendelea kama kawaida. So na pia tuna encourage watu wazidi wanaleta ama wakati mwingine wananunua wanaleta hapa, and then na sisi azma yetu ni ku make sure hakuna mwanamke ama msichana ambaye anapata shida kwa sababu ya ukosefu wa sodo.
No.
Naam.
Shukran Mentor 001.
Asante sana.
Kabla ya kuendelea zaidi, ningeomba labda tupeleke katika chumba kile cha tarakilishi tuzungumze zaidi na vile vile kuhusiana na kazi yako katika shirika la Msalaba.
Sawa sawa. Nafikiri hapa tuko na ni moja ya zile center za ajira ambazo vijana wamepitia mafunzo ya kufanya ile wanaita kwa kizungu wanaita transcribing. Wanasikiza baadhi ya mambo ambayo inaendelea kutoka kwa zile idara ambazo wamepewa ya kiserikali ili kuziweka katika mfumo wa kidijitali kwa kutranscribe. So hawa vijana wamefunzwa, alafu wao wana convert hizi because inakuwa hizi files sasa kuziweka inakuwa ni rahisi zaidi. Na wengi wao hata baada ya kujifunza hapa pia tunawahimiza kupata kazi zingine ambazo ziko ulimwengu mzima ya hiyo transcription ili wazidi kujikimu. So azma yetu ni upate mafunzo na uweze pia kupata ajira.
Na pia ajira isiwe ni hapa peke yake, lakini kuna katika mitandao na mashirika mengi ulimwenguni wanakuambia ukifanya kazi fulani unalipwa kiasi fulani kwa zile transcription work. Hiyo ndio azma yake.
Shukrani.
Hii inasapotiwa na serikali kuu and Mastercard, Kenya Private Sector Alliance, wote kwa pamoja na wameipatia kampuni ambayo inaitwa Adept Technologies, ndio tunashirikiana na wao hapa kama Swahilipot kupatia fursa vijana wetu. Naam.
Tazungumza na mmoja wao, labda tueleze majina yako nani? Naona una mkate na maji.
Kwa majina naitwa James Mwangi. Mimi ndio team leader wa hapa. Tumekuwa tukifanya hii kazi tangu 2021. Na tunashukuru Swahilipot Hub kwa nafasi ambayo wametupa pamoja na serikali, na vile alivyosema mentor ya kwamba there are so many other project partners. Kuna Mastercard na KEPSA pia. Na tumeweza kuajiri watu wengi na sio tu hapa Swahilipot, kuna other centers out there in Kenya. So ni project ambayo imeweza kusaidia vijana na kwa jumla waweze kupata kazi.
Ushauri wako ni upi kwa wale vijana ambao wameshika mapanga saizi katika baadhi ya mitaa?
Ningeweza kuambia kwamba kuna mambo mengi ambayo mtu anaweza fanya, sio tu vita ama kushika panga pale. Waweza kuja uulize nini kinachoendelea hapa Swahilipot na utaweza kusaidiwa. Na kitu ya kuwa ni kuna zinaitwa vipi kwa kilugha ya Kiswahili, hilo jina
Ama
Kwa Kizungu.
limenipotea.
utakuta wajukuu wa nyanya.
Kuna evidence ya kuwa ya ushahidi, asante, ushahidi ya kuwa kuna mabadiliko ambayo yanafanyika.
Ushahidi.
Ukija hapa kuna watu wanabadilika na wanaachana maovu hayo.
Hapa nilijiunga mwaka wa 2021. Nafurahikia nikiwa hapa, nafaidika kama kijana, maana baada ya somo kupata kazi kama hapa kwetu Kenya, unajua ni vigumu sana. So shirika hili la ADEPT ama Ajira Digital imetusaidia kutupea sisi kama vijana kazi, na tunafaidika sana, maanake tunapata pato kidogo.
Pato kidogo, asante. Na mtaendelea kuzungumza na wengine zaidi pale nje kabla ya kutamatisha makala yetu.
Okay, kwa majina naitwa Swaleh Sadi. Kwa stage name najulikana kama S2 Zanirani. Ni chairman director wa Zanirani Focus Organization. An organization ambayo I think iko under Swahilipot kwa sasa.
Si kwanza tuwashukuru kwanza Swahilipot mpaka hapa tulipofikia. Kwa zilikuwa kiupande wa huku town si sana mambo na entertainment kama vile dance, lakini Bwana Menta ametushika mkono tukajulikana, tukaperform item zote za Swahilipot. Tuwashukuru alhamdulillah. Hata juzi tulikuwa Makadara tukaperform katika ile function ya Abdul Swamad, na pia tukaenda Mama Ngina tukaperform. Hii yote imekuja under Swahilipot.
Tukafika Swahilipot hapa, tumeperform mara kadhaa hapa. Hapa ni nyumbani tuseme yani. Tutafanya dance yetu, mimi ndo naruka mziki yani, front line mwenyewe.
At Swahilipot right now, I'm a health associate under a program known as Global Opportunity Youth Network, ambayo ina deal na youth unemployment in Swahilipot. Na it is through Mentor I got to know about the program. Nikaletwa hapa, nika contribute on issues za youth unemployment, tuka design your program pamoja, and right now I'm in the program implementing it. Kwa health sector, tunaangalia vipi tutasaidia vijana kuajiriwa katika health sector, na kwa sasa tuna vijana 65 ambao wametrainiwa kwa patient assistants ama caregivers.
Kama wewe si mwizi, mbona wamlazimisha mtoto wako kuwa wakili? Mungu amekupa kipaji, wajifanya umekinai, wajifanya mjuaji, lazima uvae tai. Wataka kuwa jaji, kichwa chenyewe mayai. Kipaji pia ni kazi.
Na baada ya kupata kauli kutoka kwa vijana ambao wanakuzwa vipaji vyao katika kituo hiki cha Swahilipot, sasa tunarejea kwa Mahmoud Noor au Mentor 001 kutuelezea zaidi kuhusiana na kazi yake upande wa pili katika shirika la Msalaba Mwekundu Duniani.
Asante sana. Mimi pia ni mwenyekiti wa shirika la Msalaba Mwekundu hapa tawi la Mombasa, na hii ni katika njia yangu moja ya ku give back ama kupatia mchango wangu katika mahali ambayo naishi, kwa sababu kwa sasa Mombasa ndio kwangu. Ingawa mimi ninatoka Nakuru, but sasa ni mkazi wa hapa, ninalea watoto wangu hapa. Kwa hivyo hii ni mchango, na sana tukijiunga na shirika la Msalaba Mwekundu, especially aidha kama wenyekiti ama zile bodi, huwa sana ni kujitolelea. Hatutarajii lolote kutoka kwa shirika hili wala malipo ama njia yoyote, bali ni sisi kuleta zile networks zetu na fedha ambazo zinakuja pale. Na nilipoingia katika shirika hili ile tamu ya kwanza na juzi nimeanza tamu ya pili, ni azma yetu sana ni kuwahusisha vijana wengi katika mambo haya. Na nakumbuka wakati tulikuwa tunafanya ile wakati wa COVID, kuna wakati tuliuliza vijana waje tusaidiane na wao. Ile kwa siku tatu tulikuwa na karibu vijana zaidi ya elfu nafikiri 8 ambayo walisema wanataka kuja kusaidiana na sisi, na nafikiri mimi nilishirikiana na vijana karibu 3,000 ambayo wanatoka katika maeneo bunge yote ya hapa Mombasa, na hiyo inaonyesha ile ari ya vijana kutaka kusaidia. Na nafikiri majukumu yetu kubwa ilikuwa ni ile katika ugavi wa vyakula na pia pale katika feri tulikuwa tunahakikisha watu wanafuata zile sheria ambazo zimetolewa na idara ya afya. So na nafikiri ilikuwa ni wakati mzuri wa kuingiliana na vijana ambayo tulikuwa tunazunguka na wao usiku na mchana, na wengi ni vijana ambao walikuwa wanajitolelea ila hali hatuwapatii chochote, na ilinitia moyo kwa sababu nilijua kweli Mombasa na pia Kenya tuna vijana wengi ambayo wanapenda nchi yao, ni ile fursa tu wanafaa wapatiwe na pia kutambuliwa, because kumtambua mtu na kumpa fursa inamtia motisha, na mara mingi hatuwapatii fursa vijana. Na mimi imekuwa moto yangu katika shirika la Msalaba Mwekundu, kila siku nakumbusha watu wote ni kuwa Kenya ni nchi changa, 75% wako chini ya miaka 35. Kwa hivyo inamaanisha katika mambo yetu yote, ikiwa hauwaoni vijana then ujue kuna shida mahali, kwa sababu ikiwa vijana ndio wengi then kwa mambo mengi ni lazima tuwe tunawashirikisha vijana.
Naam.
Yeah.
Mwisho labda azma yako ya siku za usoni.
Mimi azma yangu kubwa ni kuona Mombasa na Kenya ambayo imebadilika, kwa sababu cha msingi ni watoto wetu tunawakuza hapa. Ikiwa tutaketi kwa sababu tunapata mishahara mizuri na kupumzika manyumbani kwetu na kuenda vacation na nini, ilhali watoto wengi wa watoto familia zimevunjika na wala hawana waelekezi, hawana ajira, then hata wewe watoto wako watakuwa hawana amani, kwa sababu wataingizwa katika mambo ya mihadarati, hawa hawawezi kujiepusha nayo, ama hawa wahalifu one way or the other watakuwa wana affect maisha yako. So mimi ni kuomba wale ambayo wanaishi ni professionals ama ni watu ambayo wanafanya biashara, nafikiri.